Mchezaji ambaye anatumia mguu wa kulia ndo anakaa upande wa namba 11, na ambaye anatumia mguu wa kushoto ni yule ambaye anakaa anacheza namba 7, ambapo zamani ilikuwa kama unatumia mguu wa kulia ndo unacheza namba 7, kama unatumia mguu wa kushoto unatumia nambari 11 unacheza namba 11. Lakini kutokana na mpira sasa hivi kubadilika na mapinduzi makubwa ya kimpira, mpira wa kisasa ambao unachezwa sasa hivi dunia nzima, ni kwamba una shift miguu, yani kama bana. Karibu tena bwana, na leo tunaenda kumzungumzia bwana Ramadhani Chobwedo, RAMADHANI SALUM almaarufu Chobwedo, mchezaji wa TRA United. Mchezaji huyu ni winga, winga sio winga tu, winga machachari ambaye anatokea pembeni, yani anacheza winga ile ya kisasa, japo anajiita winga ya kizamani. Kwa nini nasema anacheza winga ya kisasa? Ni mchezaji ambaye anatokea pembeni alafu anacheza upande wa kulia ambapo yeye anatumia mguu wa kushoto. Ikumbukwe katika mpira huu wa kisasa mchezaji ambaye anatumia mguu wa kulia ndo anakaa upande wa namba 11, na ambaye anatumia mguu wa kushoto ni yule ambaye anakaa anacheza namba 7, ambapo zamani ilikuwa kama unatumia mguu wa kulia ndo unacheza namba 7, kama unatumia mguu wa kushoto unatumia nambari 11 unacheza namba 11. Lakini kutokana na mpira sasa hivi kubadilika na mapinduzi makubwa ya kimpira, mpira wa kisasa ambao unachezwa sasa hivi dunia nzima, ni kwamba una shift miguu, yani kama unatumia kushoto utakaa kulia, na kama unatumia mguu wa kulia utacheza upande wa kushoto. Ndio maana wanasema winga ya kisasa. Ramadhani Salum Chobwedo almaarufu Anelka yeye anavyojiita, ni mchezaji ambaye amezua gumzo kubwa kutokana na mechi mbili alizocheza dhidi ya timu za Kariakoo, yani namaanisha Simba pamoja na Yanga Afrika. Ni mchezaji ambaye anatumia zaidi mguu wake wa kushoto kwenye kufanya mashambulizi na amefanya hivyo dhidi ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior akimburuza vibaya vibaya, akifanya hivyo dhidi ya Kibabage akimburuza vibaya vibaya. Kumbuka hawa mabeki wa kushoto ni mabeki wakali mno, ambapo kama taifa tunaamini ni mabeki bora zaidi kwa sasa hivi kucheza ligi yetu ya Tanzania bara, lakini huyo mwamba anajiita Ramadhani Salum almaarufu Chobwedo kutoka TRA United aliyowakaanga vibaya mno. Ni mchezaji ambaye anasifika akiwa na nguvu zaidi na kasi zaidi. Ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi sasa tunaweza tukazungumza aende Simba au aende Yanga, taarifa zikiwa zinasema kabisa Ramadhani Salum Chobwedo ni mwekundu ama ni Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe pia hata Yanga pia alihusishwa kwenye dili hili, japo taarifa mbalimbali kutokana na watu wa transfer markets ambao hapa Tanzania wanasema Simba alimuwahi, Singida pia alimuwahi na Yanga pia amemuwahi kufanyaje, kumfanyia approach. Na tuangalie akienda Simba, ni wapi atafiti sasa ndani ya hizi timu ambazo zinamhitaji Ramadhani Salum Chobwedo. Ikumbukwe Simba tayari wana Libasse Gueye ambaye anacheza nambari 7, ambapo mchezaji Libasse Gueye amegubikwa na skills nyingi, naweza kusema kuzidi hata Ramadhani Salum Chobwedo. Chobwedo ana nguvu, lakini ukizungumzia akili, ukizungumzia kila kitu anacho Libasse Gueye. Hivyo kwenda Simba ni mmoja katika vitu ambavyo hataenda kupata namba moja kwa moja, ataenda kupata ushindani mkubwa wa namba kutoka kwa Libasse Gueye. Libasse Gueye amekuwa na msimu mzuri tokea amefika dirisha dogo hili akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa anatumia zaidi na yeye mguu wake wa kushoto na kufanya dribbling na kufanya mikimbio mbalimbali kama attacking winger, akiwa anacheza vizuri zaidi na ameshafunga pia magoli. Lakini ukirudi kwa Ramadhani Chobwedo ama Ramadhani Salum almaarufu Chobwedo, yeye ni mchezaji ambaye ana nguvu na anafanya dribbling, ambapo dribbling zake sasa ukikutana na beki ambaye ni mzuri zaidi ni rahisi kumwin, japo na amekuwa akiwazidi katika eneo la nguvu, ila jinsi output anayoifanya ya mchezo, yani Ramadhani Chobwedo output yake kwenye kutengeneza nafasi na kuassist, ambao wataalamu wanaziita GNA, goal and assist, uwezo wake wa kufunga na kuassist ni mdogo, japo ana impact kwenye mchezo. Kuna vitu viwili, kuna kuwa impact kwenye mchezo na kuwa na yani yeye ana athari na mchezo, lakini kuna kitu kinachoitwa output ya kile ambacho anakifanya, ambapo Ramadhani Chobwedo yeye kiuhalisia hana. Lakini ukimzungumzia Libasse Gueye tayari ameshafanya assist na tayari ameshafunga, na hivyo Anakuwa na nyakati nzuri zaidi kuliko Ramadhani Chobwedo. Akienda Yanga, tunaangalia uwezekano wa kwenda Simba upo na wao wanavodai tayari washa saini, lakini akifika pale wekundu wa Msimbazi Simba atasubiri sana benchi kwa sababu kuna Libasse Gueye, atavumilia kukaa benchi. Akienda Yanga upande wa kulia kule ndo wanapomchezesha Allan Okello, ambapo Allan Okello wananchi wao wenyewe wanadai ni namba 10 typical, namba 10 typical, na wote ambao tunaangalia mpira ni mzuri zaidi akiwa anacheza kama eneo namba 10, eneo la mtengenezaji zaidi kuliko kutokea kule pembeni. Hivyo kwenda Yanga Afrika nadhani ni moja ya silaha nzuri kwa wananchi akienda Yanga, kwa sababu Yanga hakuna mchezaji ambaye anacheza eneo la namba 7 ambaye anacheza vizuri zaidi. Wengi ambao wanawachezesha kule ni wachezaji ambao wanatumia mguu wa kulia, ambapo sasa hivi ndo anacheza Allan Okello, ambapo kiuhalisia ile namba inamzubaisha mno, inamchelewesha kufanya assist, kufunga magoli, ambapo kwenye hizi mechi mbili za mwisho ameonekana na athari kubwa zaidi akiwa anacheza eneo la namba 10. Hivyo kwenda Yanga atakuwa na impact zaidi nadhani kuliko kwenda Simba. Yanga watakuwa na impact naye kwa sababu hakuna ushindi, atapata nafasi ya kucheza na atapata wakati mzuri.